Dun, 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 dun.
Maajabu.
Kiawa.
Maajabu.
Kiawa.
Good evening from wherever you are and welcome to the 7 o'clock news.
Inakuanga ya Kiswahili yawa, ibiro nega gi Rusungu. Sahii ni saa 1, nani asike dictionary? Abiro thali. Eh? Nimrod Tabu.
Mtazamaji, shule zinachomeka na watoto wanaibiwa na serikali haisemi na haifanyi chochote. Inasemekana kwamba watoto wengi wameuliwa na hata mwezi haijapita. Wasichana na watoto wanaibiwa na hakuna kitu women rep wanasema na hakuna kitu women rep wanafanya. Kwa hivyo wananchi wanajiuliza women rep ni ya kazi gani?
Eh? Baba Otis, hizo ni ukweli.
It's true. The boy is right.
Eh, basi Kenya inataka mkono wa Bwana yawa.
Nchi ya Marekani imesema wagonjwa wao wa Ebola waletwe Kenya kwa sababu wananchi wa Amerika hawafai kukuwa wagonjwa. Kwa hivyo sisi wa Kenya ndio tunafaa kuwa wagonjwa. Wanasiasa na viongozi fulani wamekubali wananchi wa Kenya wakuwe wagonjwa, bora wao wamelipwa. Kumaanisha hawajali waliowachagua, bora tumbo zao mbele. Tumbo kubwa kubwa. Ukosefu wa fikra na tamaa ya pesa inafanya waone hiyo ugonjwa haiwezi wapata. Pesa ni mbaya na tamaa ni mbaya zaidi, na tamaa ni mbaya zaidi. Kwani hawaoni ugonjwa huo unaweza kuwaua hao pia au wapendwa wao pia? Pesa ni shetani kweli kweli, inafanya akili haitumiki.
Eh. Kumbe hiyo Otis ilipiga utafiti yake. Ebola, Ebola, bola, Ebola, Ebola, bola, karabolo.
This time clearly I'm impressed.
Wakenya wanajiuliza matukio haya ya moja baada ya nyingine, kwani labda ni trick ya kupitisha vitu kama finance bill ambayo inasemekana ni mbovu zaidi ya mwaka uliopita, lakini serikali labda inaleta mambo mingi na confusion, ndio hii story isiongelewe. Imesemekana hivyo kutoka kwenye TikTok.
Hey, hapana, hapana, sitaki. Hii mambo ya Ebola imekuwa sana yawa. Hey, God, we commit you into Ebola. Toa hizo vitu, Otis. Weka nini? Weka kumbage. Oh. Nisahau wewe ndio nini? Ulivunja TV. Huwezi kuwa kumkumbage. Hapana. Otis, enda letea mimi maji yawa. Hizi habari sasa zimekuwa sana. Utamaliza mimi na stress hapo nyuma ya box. That's too, nini?
Otis, you're going against your word. You just say, but you cannot just send the report, Mama Otis.
Ah, Baba Otis, adagi hii ni sana. Hii imeletea hata mimi kiu. Adagi. Swale mdoi.
What?
Enda letea mimi maji swale mdoi.
Hey, mom, nakuja.
Otis!
Kidogo tunakuja.
Otis, kuja hapa haraka.
Yes, ma'am.
Nakuita mara.
Yesu! Hey!
Mom.
Enda uvukishe punda mto.
Kuvukisha punda mto nitazivukisha aje?
Hiyo ni swali gani? Otis, punda tu inakushinda kubeba.
Sina sema hivyo juu hakuna.
Ati si. Unaambia nani? Unajibu nani ati si?
Wakamwacha akiwa paralyzed.
Mesak? Mesak?
Huh?
Ebu enda hapo kwa sink hapo, niletee mimi glass.
I'm tired.
Mesak, nimesema enda hapo kwa sink.
My hands are painful. Ah, I can't just deal with you millennials.
Hey!
And Gen Zs. Ah, this is so exhausting. And it's not even clocking to you.
Ayé mi tèmi bá mi.
Watoto wa siku hizi wako waje siku hizi? Hao watoto siku hizi wako waje? Mesak, umevunja friji ya room yangu.
Who, me?
Lala chini.
I'm not. TikTok. See?
What be this?
See?
What be this?
See? See how they get cruel? Hey, see? See how they get cruel? Acha hata ni zoom. See?
Unafanya nini?
I'm recording to show the world how cruel you are.
Hii mtoto yuko na wasimu.
Niko na simu. That's child cruelty.
Hey!
It's against the constitution.
Nani amevunja friji ya room yangu? Otis, umevunja friji ya room yangu. Otis, lala chini.
Ati nilale chini? Hapana mama.
Hapana nini unaongea na nani? Ndio ulale chini unaniambia hapana.
Mama, umenikalia uso sipumui.
Umetosha
Jesus!
Auntie nasikia.
Ya kiu.
Tuende maji kwa fridge.
Otis, amuka hapo, enda letea Mesak maji.
Mesha kendea tu kwa fridge.
What?
Otis. Otis, nimesema amuka enda letea Mesak maji. Mbura.
You will move out of this house.
Inaletwa.
Auntie.
Eh. Mesak, wachana na hiyo. Enda uone cartoon. Otis atakuletea chai.
Okay, auntie.
Nani Otis?
Yes, ma'am.
Pita hapa. Mesak, patia Otis hiyo kifagio. Mesak, pita, enda watch cartoon.
God have mercy upon us.
Otis, utapelekea Mesak chai.
What?
Pita, enda watch cartoon.
Otis, give me the pad.
Wewe.
I want to play too.
Wewe, hii si PS yako. Nadhani ni mchezo unafanya hapa.
Give me the
Funke!
Auntie!
Otis, patia mtoto hiyo game acheze.
You wanted to beat me.
Hapana.
Otis, unataka kupiga hii mtoto mdogo? Unataka kupiga mtoto unaona aliumia baada hajapona.
Mom, sikuwa naenda kumpiga.
Patia yeye hiyo game hapa haraka saa hizi.
Oh my God, bro.
Hey! You will move out of this house.
Hiyo tisa haijui mtoto ametoka Amerika. Akipiga hii mtoto mama yake hata nitumia pesa na hiyo ndo tegemeo yangu ya chama. Freeze. Kaa hivyo. Keti jinsi ulivyo. Usisonge. Ninakurekodi. Otis. Ninajua ni mimi ndio niko kwa friji lakini freeze. Nimekukamata. Unanibianga chakula na put food in the fridge and you steal. Si ndio? Si ulisema paka inaiba. Sasa nimeketi kwenye friji nikingoja paka huyo. Na paka huyo ameiba. Karibu aibe lakini nikamkamata mkono mwekundu. Mkono mwekundu, kaa tu hivyo. In fact, wacha nitoke ndio nikurekodi vizuri. Nitaonyesha baba yako hii video. Hii video weekend akirudi.
Usionyeshe daddy hiyo video.
Tafadhali.
Usionyeshe daddy hiyo video.
Simama tu hivyo. Na rekodi hii video ndio baba yako akikuja tusipingane. Aone hii video.
Naomba usitume hiyo video tafadhali.
Nimekupata. Otis. Eh? Sasa leo wewe umekubali.
Nimekubali, mama.
Haya. Chagua kitu moja. Na hakuna kubadilisha.
Nini?
Ya kwanza. Na kupiga makofi 20. Na hakuna kushika hata moja. Ukishika na answer. Ya pili, na kupatia punishment.
20 slaps bila kushika. Hey, mama, I choose punishment.
Aya, amka asubuhi uende kwa barabara na bana imeandikwa "I am a food thief."
Sisi hatuna nguvu yoyote.
Upige magoti kando ya barabara pahali magari zinapita na ubebe hiyo bana juu.
Sisi hatuna nguvu.
Unasikia? Na utaweka video call, unasikia? Ya WhatsApp. Ndio ikuwa umepiga magoti hapo kwa barabara na mimi nimefanya nini?
Kama unaweza kunisaidia unisaidie pali pa kuenda leo.
Maliza kuweka simu alafu usonge nyuma. Wacha kuangalia kando. Otis, maliza kuweka simu alafu usonge nyuma. Mimi ndo nakwambia kitu ufanye. Unasikia? Unaiba chakula. Chakula si iko kwa nyumba, unaweza kula si wakati yote. Kwa nini lazima uibe? Eh? Na nauliza nani anakulanga chakula usiku kwa hii nyumba? Utaki kusema. Piga magoti, ubebe hiyo bana juu. Hapo kando ya barabara tu. Fanya hivyo haraka. Fanya hivyo haraka. Piga magoti. Weka bana juu. Unanisikia? Eh.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
I'm going through a lot of problems. Na ni mimi nilijiletea.
Usisonge. Usitoke hapo na kuangalia. Kaa hapo. Tuko na wewe mpaka saa 8.
Chini ya maji kule nyumbani, mchezo wa paka na panya na wazazi. Chini ya maji kule nyumbani, mchezo wa paka na panya na wazazi. Hakuna kukosa heshima, mama kosea utajuta ta ta. Hakuna kukosa heshima, mama kosea utajuta ta ta. Yelele.
Otis, yani umelala na nyumba inaibiwa.
Ah.
Kuibwa na nani?
Na daktari. Si ni mwizi ndio huwa anaiba kwa nyumba za watu. Umeona daktari akiibanga na wewe unalala tu. Hujasikia mbwa zikibweka?
Hapana. Hata mimi niliamka tu sasa hivi nilisahau kuzima TV.
Ulisahau kuzima stima? Unaniharibia stima kwa nyumba yangu. Haribu tu, baba yako si ni Jeff Bezos. Na ukae ukijua baba yako pia sahi hayuko. Sasa wewe pia unafaa kuwa macho, sio kulala tu kama ng'ombe. Wewe ni mwanaume aina gani?
Sawa mama.
Unalala tu na ngorota, mbwa zinabweka tunaibiwa na unalala. Haya.
Unaweza toka, ameenda.
Ameenda.
Yeah, ameenda. That was so close.
I know.
God.
Oh my God.
Hapana jaribu.
What do you want? What do you want to do tonight?
I don't know.
Mtu ya Sabbath day.
We can watch a movie.
Okay.
You are a failure. You can never make it. You can never, you know you cannot make it. You need to be cutting grass, making this place fresh for the actual footballers that want to use this place.
Sana siku hizi. Nini inaendelea huku? Mbwa inabweka sana siku hizi. Ama mbwa. Kuna mwizi inakujanga kuibanga huku. Ama nani anakujanga hapa kwa compound? Mbwa zinabweka kila siku, mbwa inabweka usiku yote. Na huyu mwizi nikimpata. Ngoja. Si jana niliweka CCTV. Bas. Si niliweka CCTV jana, hebu acha nione ni nini imekuwa ikiendelea. Acha nione mbwa zinabweka nini.
Yellow, you will move out. You will move out of this house.
Charlie boy, now your mumu na too much. You think say they wise?
Wolo mama yo.
You are a mumu man.
Saddam in Berlin.
Hiyo ndio kitu imekuwa ikifanyika. Ameingia na msichana. Anafuata yeye.
The Bakanai.
Oh, tuombe, tuombe. Oh yes, for the food. Otis, hebu tuombea food.
Oh yes. Oh. Niombe food. Yeah, okay. Let us pray.
You don't pray with coffee. Remove Ogudu. Remove this is Ogudu and pray.
God have mercy upon us.
Son, can you pray?
Toa kofia uombe ama nitoe nguo saa hii.
Jesus
Christ of Nazareth, both and Bethlehem at the same time.
Otis, yani unaniambia huyu ni wewe umeweka nywele kama Cosmas?
Cosmas ni nani?
Otis, hiyo ni nywele ya nani? Kwa nyumba ya nani? Otis, unaona? Unaona baba Otis?
Oh, my son, why did you pigment your hair? Kwa nini unaweka rangi katika kichwa? Wajua kwamba the brain is in the head and you have dyed your hair, now your brain dead. Akili inakufa ganzi.
Ameweka nywele kama Cosmas.
Huyu ndio nani ma'am?
Hii ya Cosmas Fidigalde, Cosmas Fidigalde na amevaa ngolo ya black.
Sio Cosmas ma'am, ni Conscience.
Bas, hiyo Cosmas hiyo. Otis, mbona umefanya hivyo nywele?
Ilikuwa ni ya Christmas.
Ilikuwa ya Christmas juu uliomba nani ruhusa?
Hakuna.
Hakuna. Kwa nyumba yangu na hujaomba ruhusa.
Pole mama.
Ndio maana ulificha kichwa na Mavins. Kichwa sasa inakaa kubwa kama hii jirani yetu Savimbi. Mnajua Savimbi anatumia Google Maps kufikiria juu kichwa ni kubwa. Kichwa ni kubwa, hata ukimuuliza swali anaweza kupoteza. Hivyo ndiye alikuwa lawyer. Unamuuliza swali anakupoteza.
Mama Otis, don't say and do that with intellectual profession.
Baba Otis, sio kwa ubaya.
No, don't, Mama Otis.
Son, I do not like that hair.
Nitaitoa.
Na Otis, ingekuwa Christmas ningekutandika kama bedsheet. Ni vile tu siwezi kukuchapa siku ya Christmas. Lakini kesho nikiamuka, walai, walai mama yangu, nyanyako, nisipate hiyo kitu kwa kichwa yako asubuhi.
Yes, ma'am. Hata ilikuwa tu ni ya leo alafu nitoe.
Son, by tomorrow, I do not want to see that hair. It looks like a bulb. You look like a bulb.
Ah, tusiharibu furaha ya Christmas. Christmas iko ready hapa. Enda wapi nunulia Cosmas, tuombe.
Okay, let us pray.